Mwananchi Digital.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) kimefungua pazia la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kati ngazi mbalimbali ikiwemo ya Uraisi wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia chama hicho kimefungua pazia la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa nafasi ya Ubunge, Udiwani pamoja na viti maalum. Mkurugenzi wa uchaguzi Regnald Munisi ameelezea hayo Juni 29 mwaka 2020 wakati akizungumza na wanahabari kuhusu taratibu za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Munisi amesema kwa nafasi ya mgombea Uraisi, mtia nia au wakala wake anatakiwa kuchukua fomu za kugombea nafasi hiyo kwenye nafasi za makao makuu ya chama hicho kuanzia Julai 4 mwaka 2020.
Ndugu wanahabari, utaratibu wetu lazima wagombea wetu waweze kujaza fomu ambazo zinatolewa kikanuni na kwa mujibu wa katiba yetu, na lengo la fomu ni kuthibitisha sifa alizonazo na kuangalia kama anazo sifa zinazostahili angalau kuweza kugombea nafasi hiyo. Kwa zipo sifa ambazo ni za kikatiba, za kisheria, tunataka kuzijua anazo, na kuna sifa za ndani ya chama ambazo zinampima kama huyu mtu, je, anajua chama, anasimamia sera za chama ambazo tushazizindua, nadhani wengi wenu mnazijua, ataweza kweli kuzitetea na kuzisemea sera zetu na misimamo yetu kama chama. Kwa hiyo hizo sifa ataangaliwa zote. Sasa mchakato wa ugombea urais utakuwa wazi kuchukua fomu kuanzia tarehe 4 Julai mwaka huu, na zitapatikana kwenye ofisi za majimbo, ofisi za kanda, zitapatikana pia kwenye tovuti ya chama. Kwa hiyo kote huku wanaweza kupata fomu. Wagombea wote watatakiwa kuchukua fomu, wazijaze, waombe udhamini na kuziwasilisha zile fomu kwa makatibu wa majimbo au wilaya kwa ajili ya michakato inayofuata. Warejeshwe kwa katibu wa jimbo ambapo anagombea. Isije mgombea akarudisha kwenye jimbo ambalo halimhusu. Warudishe fomu zao kwenye jimbo ambalo wanagombea. Baada ya mchakato wa fomu ambao utafungwa tarehe 10 Julai saa 10 kamili jioni, kutakuwa na hatua mbili ambazo zitafanyika kwenye ngazi hiyo hiyo. Hatua ya kwanza, wagombea wote wataitwa na kamati za utendaji za jimbo. Kamati tendaji za jimbo zitawahoji, kuwauliza, kujua sifa zao, wanachama wao, uadilifu wao na maono yao. Na mara hii tumeweka hatua mbili kwenye kamati ya utendaji. Hatua ya kwanza, watakuwa na fomu ya kumpa max. Nasema kwenye hii muono mnaonaje? Sawa sawa, sera zake unampa max. Wakishamaliza hizi za max za mtu, elimu yake wanampa max. Halafu wanakaa sasa kujadili upande wa kisiasa. Maanake kama nilivyosema, utumishi wa umma kama makatibu wakuu wa wizara wanaajiriwa kwa sifa zao tu. Wabunge wanaajiriwa kwa kukubalika kwao, ama wao ama mawakala wao watafika hapa makao makuu na kuchukua fomu kutoka ofisi ya katibu mkuu. Baada ya kuchukua fomu hizo, watakuwa na muda wa kwenda kuzijaza na kuomba udhamini. Tunataka kila mgombea adhaminiwe, wanachama akawashawishi, wamwambie, waseme huyu tunamdhamini aende kwenye hatua zinazofuata akagombee. Udhamini wetu utakuwa kwa urahisi kama ifuatavyo. Mgombea urais au wakala wake baada ya kuchukua fomu atalazimika kwenda kukusanya wadhamini kwenye kanda zetu zote 10. Tafahamu Chadema sisi tunaamini katika mfumo wa kanda na tumeunda kanda 10. Kuna kanda 8 za bara, kuna kanda 2 za Zanzibar. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Bara kuna kanda ya Pwani, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, Kanda ya Nyasa, kanda ya Magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti na kanda ya Kaskazini. Sasa kila mgombea kwenye kanda zote hizi 10, kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Ofisi zetu za kanda zitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kuratibu sehemu ambapo watu wanaweza kwenda kudhamini. Hatutataka wagombea waende huko bila kuwa na uratibu wa namna yoyote. Tutatumia ofisi za kanda kwa ajili ya kuratibu udhamini na tutawapa maelekezo pindi wanapokuja kuchukua fomu ili tuweze kujiratibu vizuri, aidha wao au mawakala wao wanapoenda kutafuta udhamini kwenye hizo kanda zote 10. Kwa hiyo kwenye kila kanda apate wadhamini wasiopungua 100. Itaendelea na kuisha saa 10 jioni siku ya tarehe 19 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mpaka 19 Julai saa 10 jioni, wagombea lazima wao wameshakamilisha zoezi lao la kujaza fomu, udhamini na kuwasilisha fomu zao hapa makao makuu, pamoja na viambatanisho vyote vilivyosema kwenye fomu, stakabadhi ya malipo ya fomu na vitu vingine vyote vinavyotakiwa, ikiwemo pamoja na kusaini ile mwongozo kuhusiana na rushwa. Tarehe 22 Julai, kamati kuu itakaa na katibu mkuu atawasilisha taarifa ya watu ambao wamejaza fomu, kurejesha fomu, ili kamati kuu sasa iweze kufanya maamuzi, kuchakata taarifa za hao waliomba na kuweza kupendekeza majina au jina kati ya wote ambao watakuwa wamejaza fomu kwa ajili ya kwenda kwa baraza kuu, ili na wao waseme sasa ni nani ambaye wanadhani anafaa. Maanake kamati kuu inafanya ya awali. Kamati kuu ikimaliza inapeleka baraza kuu jina moja au zaidi. Majina yanayopelekwa kwenye baraza kuu, basi baraza kuu nalo linachakata, wanaamua ni nani ambao kati ya hao ambao wamependekezwa basi aende hatua zinazofuata, ambapo ni kikao cha uteuzi, ambapo ni mkutano mkuu.
Mwananchi Digital.